We are blessed today to host His Excellency the President pamoja na COTU Secretary General Francis Atwoli. Tuanze na nani? His Excellency, good morning.
Ah, good morning my friend. Uko sawa sawa? Ah,
Niko salama kabisa, Your Excellency.
okay.
Ehe.
Na wewe unalipa ushuru? Ama ni mchezo tu hapa kule, mchezo ya paka na panya? Sijui kama tunaelewana. Eh?
Nalipa ushuru, Your Excellency.
Okay.
Yes, sir.
Na huyu Sugar Boy yeye analipa yake. Unajua hii Kenya iko maneno. Hii dunia hii iko maneno mingi. Sasa wewe unaona sukari imepanda na imeenda, alafu mtu ako na audacity ya kujiita Sugar Boy. My friend, hiyo ni ndoto ya mchana nani? Hiyo haiwezekani. Hiyo atafute jina ingine. Eh? Ati mtu anaitana hadi sweetheart. Na vile uchumi imepanda, sukari inunuliki.
Ndio. Ehe.
Ai, my friend, hiyo hapana. Hiyo no, hiyo hapana.
Haiwezi hiyo. Karibu, karibu, karibu sana ndani ya Radio Zaidi ya Radio, Your Excellency. Na tuko naye pia COTU Secretary General ndani ya building, Francis Atwoli.
Thank you very much. Nimefurahi sana kufika hapa Maisha.
Ehe.
Na rais usianze kusema ati wale jamaa ambao wako na kitambi tuanze kulipia ushuru.
Hiyo ni ukweli.
Kwa sababu akina Sugar Boy, wewe kwanza kijana mdogo na uko na kitambi, shenzi sana.
No,
Shenzi sana.
unajua tulisema na tukakubaliana. Tukasema tumbo ikipita mapua lazima ulipie. Hiyo hewa imekula,
Hiyo iko kwa financial bill.
hiyo iko ndani. Sijui kama tunaelewana. So kama tumbo iko pale, hata watu wa gym pia wapate kitu.
Utatumaliza kijana. Kwa hivyo nianze kutafuta six pack.
Hapa ni aje? Anza kutafuta six pack. Hata heri ikuwe moja lakini haijapangwa.
Sawa.
Tunaelewana?
Wewe unataka kutoa ushuru kwa kitambi kwa sababu wewe you have already hit the gym.
Unajua mimi hata sio gym.
Naona vile umekuja wewe.
Mimi ni kitu inanipeleka mbio. Hata kama tulishinda my friend, lakini sio rahisi vile.
Ehe.
Lazima tujikaze kidogo.
Na bado.
Na mambo bado.
Na bado ume lose weight.
Hata mwaka haijakwisha.
Hata niliona mama juzi anaendesha bike.
Unajua lazima asubuhi pia unaanza kwanza na kuchangamuka kidogo, una cycle kidogo hapa na pale.
Okay.
Alafu akiingia State House bas, anaanza kazi, maneno ndio hiyo.
Namna hii, namna hii. Kuna moja ilinibamba sana, ile ya gas.
Ehe.
Papa Atwoli na Your Excellency, ile ya gas. Tupatieni ile ya gas kabla ya tufanye official introduction.
Sasa unajua huyu mjamaa haelewi. Mimi sikusema gas. Mimi nilisema mtungi ya gas.
Huku umespecify.
Sasa yeye anataka nimpatie gas. Alafu ananiambia ati anataka kuniuzia mtungi hiyo 300. Sasa mimi nanunua mtungi kwani mimi ni petrol station? My friend.
Si nilikuwa nimeshindwa kurefill na 300 na ulikuwa umesema ni 300, nikakunja kwako kurefill.
Sasa mimi
His Excellency, nilikuwa na ubaya.
wewe hata wewe uko na mchezo. Na ndio maana tumesema ile hewa watu wanavuruta, si mnapewa free. Sasa ukiuziwa mtungi 300 mbona unakasirika na gas ni free?
Hewa ni ya Mungu. Kwani kumaanisha kazi ya kupika
Tunaelewana? Gas ya kupika unapika na stove, unaweka kuni. Kwani kabla ya gas kukuja ulikuwa unapika na nini?
na kuni?
Alafu sasa mbona unataka kuanza kuleta fujo na kisirani hapa katikati? Si kama tunaelewana wewe?
Sawa tu, ni venye hatukusikiliza vizuri.
Anataka kuanza kuleta fujo na kisirani hapa katikati.
Hapa katikati mingi na ni kitu simple.
Wewe una refill wapi kazi?
Mimi unajua
Kwa sababu ni chuni afi kwa 300.
sasa we mimi nakuuliza. Mimi wewe uliona hapa kwangu kuna petrol station karibu? Kwa sababu mimi nilidhani hata maybe Rachel amekupigia simu akakwambia gas imekwisha, ufanye delivery. Sasa wewe unakuja na mtungi empty.
Mimi nilikuwa nafikiria wewe ni peti wa kasi ya 300.
Wacha maneno. Hiyo ni ndoto ya mchana nani? Hiyo ni maneno yako.
Anyway, good morning, good morning, good morning. Ndani ya studio tuko naye Heavy Thinker aka Mr. President. Good morning, sir.
Good morning sir, how are you?
Fine, thank you. Kwa salama?
Mimi niko sawa kabisa.
Mbona Heavy Thinker?
Heavy Thinker, hiyo ni story mrefu sana. Nilitangwa hivyo na mwalimu wangu. Pale high school.
Alikuita hivyo?
Aliniambianga niache ku heavy think. Kuna siku nilimuulizanga, alikuanga teaching practice. Nikamuulizanga, mwalimu, sasa ukienda kwako washe stima ama taa, giza inaendanga wapi?
Hata
Akaniambianga niache ku heavy think.
ingekuwa ni mwalimu wangu angeniambia achana na huyo pedi.
Sasa ndio watu mabesti wakaanza kuniita heavy thinker.
Heavy thinker, heavy thinker.
That nilikuwa form 2 that time.
Ulikuwa form 2 that time. Okay.
So ndio nikaachana nayo after form 4 sasa nikaachana nayo, sasa nikakuja hii pande sasa. Ndio sasa tena watu wakaanza kuniita Kibe, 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 nikakuwa MC, MC Kibe, MC Kibe, MC Kibe. Sasa heavy thinker nimerudisha wakati nimeanza kufanya content sasa za online.
Ah, okay.
Yeah.
Nice. Karibu sana na Radio Zaidi Radio, na tuko naye pia Victor Naman aka Papa Atwoli. Karibu sana na Radio Zaidi Radio.
Asante sana.
Ehe. Tueleze pia kidogo kuhusiana na Victor Naman. Yes.
Victor Naman ni content creator pale YouTube, Facebook, Instagram, TikTok. Huwa nawachekesha hapo. Na nilianza tu, nilikuwa nachekesha watu, nilikuwa primary school, secondary, college hivyo. Na nikatafuta jina, nikaamua, watu walikuwa wanasema sana Victor uko na ujinga sana. Nikaname my Facebook page na TikTok na pia my YouTube Victor Naman, but nikaongeza ujinga za Victor Naman pale YouTube na Facebook. So ikawa ni Victor tu ako na ujinga, lakini ni
Na hivyo ndio wewe uongea, si ndio? Si ati ni comedy, hivyo ndio wewe uongea.
Na konja. Wacha ashibe. Wacha ashibe.
Niko na njaa, ni breakfast tena hakuna bwana, hata breakfast yenyewe bwana. Ai, yes, ati hivyo ndio muongea tu hivi ndio sauti yangu.
Ehe. Nice, nice. Karibuni sana.
Asante.
Mlipatana wapi?
First of all, kwetu ni mahali inaitwa Gilgil pale Kikopey. Sasa hiyo time nilianzanga kufanya set books. Sasa ikanileta hii pande.
Okay.
Sasa ya
Hii pande ya Nairobi.
Nairobi.
Nairobi sasa.
Nairobi, okay.
Sasa kuanza kuchapachapa hapo pole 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 pole, ndio nikaanzanga pia kufanya hizi mimic kidogo kidogo. Ndio huyu namba yake nilipatiangwa na mtu akaniambia, wewe huyu anaweza kuconnect mahali wanafanyanga mimic. Na ikaenda hivyo tukapatana pia na wengine. Hiyo siku hapa sana ndio mlikuwa na kipindi ilikuwa inaitwa Jameni.
Aha, aha, aha.
So nikaingia 2017 courtesy of Victor Naman na jamaa fulani hapo hivyo, tukachapa, ikakuja ikaisha. Sasa sisi tukasema sasa juu imeisha kuna problem, wacha tuendelee sasa na online. Sasa tukachapa chapa hapo mdogo mdogo, ndio sasa zikakuja kushika. Atwoli sasa ikaanza sasa kushika vizuri na Ruto pia iko sawa. Yeah. Hivyo ndio tulipatananga.
So heavy thinker, wewe kando na kumimic the president unajua nani sauti gani nyingine labda?
Waititu.
Tupatie Waititu kidogo bana.
Sasa unajua mambo ndio hiyo. Sasa unajua juzi wameniita huko kwa koti. Na unajua mimi sikuwa na problem. Mimi nikawaambia sasa hakuna haja nikuje kwa koti, nikafanya ile inaitwa collapse. Sasa mimi nika collapse. Sasa na nikiwaambia hivyo hawataki kunisikia. Unajua sincerely speaking, na mimi you know I'm a married couple. Mimi ni mtu niko na bibi na watoto. Sasa mimi ninashindwa ati wananiambia nilikula pesa ya kaunti. Wewe unaweza kukula pesa wewe? Nikupee 100 ukule saa hii. Yeah. Tuko si ndio hiyo?
Ay, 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 ay.
Watu waache maneno mingi. Yes.
Victor, apart from ya Atwoli, unaweza mimic nani mwingine?
Naweza piga ya Alfred Mutua, naweza piga ya Baba Raila Amolo Odinga mwenyewe.
Tupatie, tupatie, tupatie.
Unajua sasa tuliwapea muda tuongee, lakini sasa they are applying delay tactics. Unga inapanda. Kwa hivyo hatusemi tutafanya nini, but tukiamua kuenda kwa street hawatapenda.
Sasa mimi nakuuliza wewe mzee.
Mimi si mzee.
Mimi wacha nikuulize.
I'm only your father.
Sasa mimi nakuuliza unga gani? Si nilikwambia unga ya 100 iko?
Unga we unga unanunua pesa ngapi?
Si unga ya 100 iko? Kwani unga kilo moja ni pesa ngapi?
Rachel ananunua unga kilo moja shilingi 100.
Si ni 100 ama wewe unanunua pesa ngapi unga kilo moja?
Ulisema 2 kg.
Hatukusema quantity, tulisema unga ya 100 itakuwa.
My friend, hakuna unga ya 100, my friend.
My friend hiyo. Kwani kilo moja ni pesa ngapi? Wewe tuelewane.
Tulisema 2 kg. Lakini hapo umetushinda akili.
Mimi si kusema quantity ni gani. Mimi niliwaambia kutakuwa na unga ya 100 na iko. Ukienda pale kwa duka uitishe unga kilo moja, utapewa na shilingi 100.
Ndio.
Ama namna gani, my friend?
Tunaelewana? Sasa tuelewane.
Hapo rais, hapana Ruto, utushinda akili.
Baba.
Unga iko ya 100 lakini kilo moja.
Hapana, hapana.
Wewe mjanja sana.
Maneno ni hiyo.
How do you do this, jamaa? Mna manage aje kufanya hii, man?
First of all lazima umpende.
Okay.
Na lazima umfollow.
Oh, so you love the president?
Of course.
Okay.
Yeah, in fact nilianzanga kumfollow kuna time aliendanga na huku ilikuwanga vile tu waliingianga 2013. Kuna mali waliendanga na huku Western, wakapatananga na Jirongo. Sasa wakaanza kuchongoana hapo kidogo kidogo. Sasa ndio president akasemanga, unajua saa zingine Jirongo anakasirika na mimi kwa sababu kitambo nilikuwa mtu yake ya mkono. Sasa anashindwa huyu ambaye alikuwa mtu yangu ya mkono kulienda aje mpaka hapa aka lakini unajua ni
Nakumbuka hiyo function ilikuwa kwa burial.
Ni kujipanga.
ilikuwa kwa burial. Ni kujipanga, my friend. Na niliwaambia msipojipanga tutawapanga asubuhi na mapema.
Victor, unafanyaje hii story, man? Unafanyaje?
Yeah, hii story pia first ni lazima upende vile mtu anaongea. Mi napenda vile tuseme Atwoli anaongea hivyo. So alafu na watch sana, mi ni mtu sana watch news. So nikiwatch hapa naona nini amesema, alafu naweka sukari kidogo hivyo hivyo. Lazima upende mtu, ukuwa unafuatilia current issues na siasa. Atwoli amesema nini, wamekosana na nani kisiasa, hivyo hivyo tu. Alafu unapata unachapa content, watu wanafurahia.
Okay,
Unajua mimi sasa si tunafanyanga Kenya wase hawezi fanya.
Yeah.
Yeah. So juu ukifanya Kenya wamefanya, watu wataprefer kumuwatch yeye.
What do you mean? Yeah.
Yeah, so si tunafanya Kenya hawezi fanya.
Una exaggerate kidogo vitu vingine.
Una exaggerate kidogo.
Hivyo ndio kunaendanga.
Okay.
Yeah.
Is it paying so far? Inalipa kufikia sasa?
Yeah, inalipanga.
Nasema inalipa. For example, ukiangalia huwa tunarusha pale kwenye mtandao, for example hiyo video yetu yenye tulifanya ina trend I think number 22 pale YouTube. So huwa tunalipwa YouTube, alafu pia huwa tunaitwa functions, tuna perform harusi, road shows, hivyo hivyo, na pia tunafanya brand endorsements. Mtu anasema nafungua hii, kujeni ama nifanyeni hii, ongeleni juu ya product yangu, hivyo hivyo. Naweza sema inalipa kwa sasa.
Okay. No, kwa hivyo mshapata endorsements already ya brands probably?
Yeah, ziko kadhaa.
Ziko.
Wanaona bidii na Mungu anasaidia.
Oh, wanaona bidii. Okay.
Juu pia ukiangalia pia social media platform zetu tuko na numbers.
Oh, so tunaweza sema so far nyinyi item mnafanya kazi pamoja.
Okay. Tunafanya kazi pamoja.
Tunafanya pamoja, shows tunafanya pamoja. Yeah.
Who is the lazy one? Nani mlazy between the two?
Huyu anasemanga ni yeye, lakini anasemanga ni mimi.
Mnashindana ulezi. Kila mtu anashindana, mimi ndio lazy bwana.
Huyu anasema akisema ni yeye, but sasa tunamwambianga ni mimi.
Huyu jamaa mi ndio mlezi, lakini yeye nao upande wa keep time nayo hawezi. Mu keep time lakini mi ni mlezi.
Sasa mimi naweza kosa keep time, but nitafika on time. Mambo ndio hiyo.
Ay, so okay, so naona mko young. Families probably so far. Mko na family?
Yeah, tuko na familia. Kama mi niko na familia na watoto.
Okay.
Yeah.
Bibi?
Bibi yupo na vijana wawili.
Oh, nice.
Heavy Thinker.
Heavy Thinker hapo hivyo ya bibi huko.
Ai, naona kama mdogo sana.
Na ni gym
You know.
Oh.
na maisha ina
Na kukula vizuri na pesa pia ndio nakuweka mdogo hivyo.
Bas, bas.
Okay.
Lakini familia iko.
Okay.
Yeah.
The future ya Heavy Thinker na Victor. What is the future?
Personally mi naweza taka because hii talent ya mimic haijashika sana. Haijashika sana.
I think watu walifanya ikashika vizuri ni kina KJ.
Yeah.
Siku za Ridiculous, Red Corner.
After kina KJ, Red Corner na Ridiculous. After that sidhani kama kuna watu wengine ambao wameifanya vizuri.
Though pia ikiwa Jameni ilikuwa inashika.
Jameni ilikuwa
Jameni
Tulikuwa tunashika.
nzuri sana.
ilikuwa poa.
Sana.
Jameni ilikuwa poa, yes, na
Yeah.
Sana tena.
Jameni, yes.
Na pia kina XYZ and all that.
Yeah, na XYZ pia yeah, okay, yes.
Yeah. So tunaweza taka because imekuwa long. Tukue hata na kama mimi naweza taka tukue hata na ka program hivi. Watu waseme ni aje kujeni Tufanye kitu hapa. Tupewe hiyo 24 minutes tufanye mambo haraka very fast. So inaweza weza.
Juu ukiangalia, for example, current issues, kuna siasa, kuna changamoto hapa na pale. So Wakenya wakiona wacheke wale viongozi wao, but sisi tukwa imitate inakuwa fiti sana, watu wanasahau stress kidogo, hii imepanda, hii imepanda, si nini. Mimi unaona ina relieve watu.
Juu ukiona interaction inakuanga nayo kwa mtandao, wase wanapenda sana.
Okay.
Wanapenda.
Hiyo ujumbe inafika Sugar Boy. Si utamwambia Papa TJ na Papa Ndiema.
Anasikiza sasa hivi. Wote wako ndani wanasikia sasa hivi. Ni ile tu tawaconnect kila kitu. Yangu ni 60%, utapata 40%. Alafu lakini pia swali la katika wasanii ambao wanapenda kumimic, mbona mostly mnapenda tu wanasiasa? Hakuna mwenye labda ashajaribu hata wasanii hivi? We have very big names za wasanii ambao labda wanaimba, wana act, kuwaigizia tu kutengeza kitu around them labda.
First thing ya huwa nina choose politics juu ni wase wana relate na wase daily. Yeah, like kila msee, for example, ni ngumu sana upate mtu ajui Ruto. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana upate msee ajui Atwoli and all that. But ukiweza niambia msanii yoyote, utapata kuna kasi utakuwa umejilimit pia.
Alafu unapata msanii labda atatrend tu mara kaa moja ama mbili kwa mwaka. Lakini mtu kama Ruto, Raila, whoever,
Wako.
Wako daily, wako daily.
Hivyo ndio kunaendanga.
Kwenye finance bill sasa hivi wanasema kwamba 15% tax ya content creator. Nyinyi mna maoni gani kuhusu hilo? Kwa sababu you are content creators.
Wacha nijibu kaa Ruto. Unajua ile kitu tulifanya hiyo 15% si tuliondoa, lakini sio ati ni msanii, ni ile kicheko watu watacheka. Kwa sababu how can you be happy na vile maisha inafinyilia watu? Sasa lazima tunafinya kidogo, ukicheka unatoa hiyo 15%. Sasa maneno iko namna hiyo.
Na mimi kama Atwoli nasema hao watu wakatwe 15%. Kuna kijana huwa ananimimic sana. Na hajai nipatia hata a single cent. Never hajai nipatia a single cent. Kuna watu kwa music. Ukiingia kwa Manisa ni kwa Manganya, unasikia ala ala hata Tanzania. Ala is trending. I've never been paid. Content creators wakatwe 15%.
Sasa wewe unataka kulipwa nini?
Shenzi sana, eh?
Unataka kulipwa nini? Kwani wewe ni msanii?
Si wanatumia sauti yangu. Why mimic me when I'm not gaining?
Kama hutaki watumie sauti yako, mbona ulisema?
Nikisema sisemi waseme. Shenzi sana wewe.
Wewe wacha maneno mengi.
Wewe ni kijana mdogo. Don't argue with the elders.
Ni sawa sawa. No.
I am the when you wakati ulikuwa mdogo, I was dancing with your grandmother. Shenzi sana.
Sasa hiyo maneno umeanza sasa.
Tunakula denzi na nyanya yako.
Na unajua uko na deni yangu ndio umeanza kuongea vibaya.
Deni gani?
Uliona ulianza kukuja kunifinyilia kidogo ati unataka tuongee na vile mlidanganya mzee. Nyinyi ndio mlifanya tukabwaga mzee.
Sisi sikumdanganya.
Mlimdanganya pale katika,
I told you mimi roho yangu ilikuwa Kenya Kwanza. Ni vile tu
Alisema wakate miti Sugoi.
Wacha uongo. Sasa
Nilisema miti itakatwa Sugoi. Na ni msumeno ndio haipatikana. Nipe panga uone kama sitakatwa.
Atwoli huko na maneno sana.
Na nilisema you can never be the president. But media wali edit. Nilisema you can never be the president after 2032. Na watu wa media wakakata hapo, Ruto can never be the president.
Masala.
After 2032. That is what I meant.
Sasa umeruka watu yako. Umeruka watu yako tena.
Na wewe ukiongea bala, I'll incite workers against the financial bill.
Na nilikuwa na Unajua nilikuwa nimewawarn na nikawaambia hawa nyinyi mtaona.
Unajua niko na workers kweli.
Niliwaambia.
Ay, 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 ay. Victor, Nyaboke is your wife?
Hiyo swali wanaulizwa sana. Nyaboke watu na act tu kama bibi na bwana.
Ongea ukweli bwana. Ongea ukweli.
Ona rais anachoma.
Lakini huenda nikamfanya akuwe bibi wa pili.
Haya. Wajua hujatujibu bado.
Ni acting tu, eh?
Ni acting peke yake.
Ni acting, ni acting.
Si bibi yako?
Si bibi yangu. Bado.
Ai.
Si bibi yangu.
Rais.
Ni acting tu.
Anatudanganya, eh?
Hiyo ni uongo ya mchana.
Hata mimi ananiambianga hivyo, lakini niko like, hey, hey, hapana bana.
Hiyo hapana.
Inamaanisha kama mna believe then it means your chemistry iko poa, tuna act vizuri na tunapenda hivyo.
Yeah.
Sure.
Hata ikuwe chemistry ama biology, we tuambie tu ukweli, si ni watu wazima, si tudanganye, hatutasema.
Tutaelewa tu. Tutaelewa. Some of the challenges ambazo muna face katika hii kazi ambayo mnafanya. Heavy Thinker na Victor.
Challenges ni mingi. Unaweza, kuna time pia nimejaribu kumimic mtu, akaniambia hapana. Akaniambia no, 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 no.
Nani huyo? Nani?
Siwezi mtaja. Lakini alikataa. Si ati nilikuwa na mimic vibaya, but in fact mimi nishaipewa expulsion shule juu ya kumimic mwalimu. Na ilikuwanga talent show.
Wacha.
Deputy principal. Tulimaliza talent show hivi ananiambia, "So you decided to mimic me in front of the students." Hiyo ni expulsion letter anaandika.
Wa.
Yeah. So go home. Tutapigia mzazi kama tutakutaka tena.
Ushaipata yule anakuappreciate, umemimic labda akaisikia hata kama ni mtandaoni akakutext?
Yeah. Kama Waititu. Waititu, okay, hakuni text through yeah, but PA wake mmoja ashainiambia. Ashaini text akaniambia, "You're doing a good job."
Nice.
Endelee hivyo hivyo.
Okay. Mshakutana na His Excellency?
Time yenye tu nilikuwa kwa event yake, but sikupata chance ya maybe kuongea and all that.
Ya kuonana.
Yeah.
Ungetaka kumeet someday?
Sana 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 sana.
Ni maziwa hiyo unataka hiyo. Ni maziwa hiyo.
Si maziwa. Unajua sasa ni vizuri. Unajua yeye ni hustler. Mimi ni hustler. Sasa tuende pale tuongee mawili matatu, tujibizane kidogo.
Okay.
Maneno ndio hiyo.
Okay. Victor.
Mi nasema the biggest challenge unapata ukimimic mtu, for example mi nikimimic Atwoli ama huyo akimimic Ruto, mtu anaanza kuassociate we na yeye. For example ukimimic sana Atwoli, tuseme siku za Azimio, labda watu wa Kenya Kwanza anasema, "Ah, huyu Atwoli content yako nini, we ni mtu wa Azimio," vitu kaa hizo. So hawajui ni acting. Ama for example umeact kitu, then mtu anasema, "Hey, unachomea huyu, unachomea," but hawajui we are just tuna Tuna entertain, tunapitisha ujumbe fulani.
Entertain.
Manake hata kwa shule kuna hizi English literature, si ndio?
Yes.
Tunapitisha tu ujumbe fulani. So hiyo ndio challenge, but sana sana unapata mtu ako na shida na wewe, lakini labda yule mwenye una mimic hana shida. For example mimi Atwoli try kutana ashainiita.
Oh, mshakutana, eh?
Ashaikutana, ashainiita event ya COTU. Hata ile nguo unaona nimevaa ya purple. Alinipea 10,000, anasema, "We kijana, huwa unanimimic vizuri, lakini usiku unanichapa sana. Shika 10,000, enda shona nguo ya purple." Specifically ya purple ile alinipea pesa ya kununua ile nguo, so hana shida. So sometimes nikimimic mumtumia, alafu anasema, "Hii umefanya vizuri, lakini umegonga sana. Kwa nini hujasema ala hapa? Ala ungesema tatu."
Chazi sana.
Alafu anatuma kitu. Anatumaga kitu.
Yeah, mara moja moja. Lakini huwezi pia muomba, juu already unatumia nini, sauti yake.
Ah, no, sijasema unamuomba.
Ukimuomba sana pia anaweza kuambia basi so already unatumia sauti yangu na wewe.
Amaliza kuambia ingiza mtu mwingine.
Ingiza mtu mwingine basi, wachana mimi, ingiza mtu mwingine umuombe.
Ingiza Murkomen.
Chezi sana.
But pia on that pia ni mi personally nishaitwa kuchapia campaign mtu wa hii ilikuwa campaign period. Yeah, mi ni Ruto, but nienda kumfanyia campaign akiwa governor wa Azimio.
Haya.
Wapi huko? Wapi huko? Wapi huko bana?
Hii kitu moja tu.
Eh.
Tukachapa vizuri sana.
Ilikuwa ni Malombe huyo.
Malombe. Bas. Ah, tuliua. Watu walikuwa wanakubali. So unajua sasa hapa uendi ukijikampenia kama Ruto. Hapo unaenda sasa kumwambia hata sisi watu wa Kenya Kwanza tumekubali.
Haki ya nani, pesa inatoka mbali. Ah, as we finish up, naona Sam Amani yuko hapa. Reception so far mnaweza sema imekuwaje?
Reception so far imekuwa poa. For example ukiangalia hii, the latest video tumepost tukiimitate watu, iko na interaction, iko na views mingi, zina trend na watu wameichukulia vizuri sana. Reception so far iko fiti.
All the best, all the best. At least umemeet Atwoli. Tunakuombea kwamba sasa utameet baba, utameet pia Alfred Mutua, utameet His Excellency one day.
Na very soon actually, hata si one day, very soon tutameet His Excellency.
Yeah.
All the best jamaa, all the best in all you do.
Nashukuru sana.
Heavy Thinker pamoja na Victor.
Yeah.
Tuna appreciate kwa nyinyi kuja ndani ya radio zaidi ya radio. Bwize, tukimalizia unasemaje mzee?
Wewe hujawaambia at least pia wamemeet Sugar Boy.
Lakini tumesema hiyo jina ubadilishe.
Na kwa wale
No, hiyo ni kufanya serikali ikae mbaya.
labda kwa wale ambao wanatusikiza mara ya kwanza wajua wanaweza tupata wapi.
Exactly.
Unaweza tupata pale social media. Mimi ni Ujinga za Victor Naman.
Yeah, na mimi ni Heavy Thinker MC Kibe.
hapo
Pale hivi.
Across Instagram, Twitter, TikTok.
Yeah, kila mahali. Yeah.
Alright, naona jamaa wameappreciate sana, anasema those guys are very funny, funny, funny. Kama inawezekana nafikiri Sugar Boy ndo ako karibu na Papa TJ na Papa Ndiema, atawaongelesha tuone kama tunaweza labda mtaingia jameni, maybe, I don't know.
Yeah, maybe.
Ongelesheni Sugar Boy vizuri.
Huyu tuko na yeye, hatumuachi. Huyu hatumuachi.
Lakini Sugar Boy broke, anakaa broker sana.
Lazima tuishi.
Atakupea kipindi lakini asema anachukua 70%. Kama simuamini. Mswahili mkora wa kwanza.
Aanze kuitisha president ushuru.
Asante, tukimalizia maybe kuna kitu mtamalizia nayo as we finish up.
Mimi nasema tunashukuru mafans wangu kwa kuzidi kutusupport na kuona content yetu, mzidi na tutazidi kuwapea vitu moto moto. Asante sana.
Hata mimi nawashukuru sana wenye huwa wanatusupport, wenye huwa wanatugift pia. Nakwambia unafanya kitu safi. Tuendelee namna hiyo.
Na ungependa tukuje kwa event yako, akiwa Ruto, akiwa Atwoli, nikiwa Victor Naman, hivyo hivyo, reach out kwa social media platform zetu, tutarespond na tutakuja.
Alright, tumalizie na Atwoli. Tukimalizia ya mwisho, waambie kitu wa Kenya.
Asante sana wa Kenya. Vile nilisema mimi ni Secretary General. Tomorrow I'm going to Geneva. On Saturday I'm going to Australia. Then on Monday I'll be in Benin. Then on Wednesday, then I'll come back. I'm a very busy man.
Ukitumia pesa ya nani?
I'm a very busy man. Na I have a wife ambaye ananikumbusha kumeza madawa. You can also marry a young wife. That's why I'm looking sweet 18 always. Thank you very much.
Na mimi nataka kuambia Wakenya wote, kwanza wale wanaishi Thika. Mimi nataka kuambia sisi kama serikali tumetenga pesa kwa sababu tunataka kubomoa hiyo Thika Super Highway yote, tunataka kutengeneza barabara ya tiles. Yeah. Sasa kama uko Thika na umekosa fare, wewe nunua ndizi ya shilingi 5, teleza mpaka Nairobi. Sijui kama tunaelewana. Si hiyo ndio kusaidia mahasla?
Hiyo tukupee miezi ngapi?
Hiyo in the next tuseme 6 months.
6 months.
6 months.
Umeshatenga already pesa.
Lakini sijasema 6 months ya mwaka gani. Sasa tuelewane namna hiyo.
Ay, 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 asante sana. Imekuwa Maisha Concert Friday. You guys enjoy your weekend.